Waligani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Septemba tarehe 10, 2023. Karibu tuweze kutazama habari kubwa za magazeti na jina langu ni Jason Poba. Basi niukaribishe tuweze kutazama zile kurasa za mbele za magazeti, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema huko Simba kuna vita mpya, Brazil hakuna kichwa, afunguka kila kitu. Hapa itakuwaje? Gamondi ana dakika 180 za mtego, rekodi Al Merrikh za shtua na Simba JKT Queens zote zajitoa. Shishimbi gari limewaka. Amlati azua hofu Old Trafford. Ledondo naye kama Dijuma tu. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Hapa kuna kikosi kimeelezwa cha timu hizo kama unavyojua mechi ndio hivyo. Gazeti la Nipashe nasema askari polisi ajiua kwa risasi akilinda mitihani. DC azima jaribio ndoa ya mwanafunzi mwanajeshi. Tundu Lissu agonga mwamba ahutubia mikutano kwa simu. Na gazeti la Nipashe leo michezo nasema Yanga tumefunga hesabu, Robertinho atamba kitaumana Zambia. Gazeti la Mwanahabari ambapo nasema Bashungwa asema TANROADS jipangeni kukamilisha miradi ndani ya wakati. Dr. Biteko ataka ushirikiano katika maofisa sekta ya ardhi na halmashauri zote. Gazeti la Mwanahabari michezo amesema Azam FC wachapa Atasola 2-1 Chamazi pale, Yanga yashinda 6-0 mechi ya kirafiki. Mabondia sita wa Tanzania kuwania tiketi ya Olympic. Waziri mkuu ashiriki Ruangwa Marathon. Gazeti la Machinga Sport inasema Majaliwa ashiriki Ruangwa Marathon. Taifa Stars ya wasili da Zulfa Macho afuzu Olympic 2024 huko Paris. JKU waichapa KKMK 5-2 kutwaa ngao ya jamii ya Zanzibar. Gazeti la Mzalendo amesema Taifa Stars wamshukuru Rais Dr. Samia. Gazeti la Mzalendo amesema magorofa marefu nchini yatikisa Afrika. Magorofa marefu nchini yaitikisa Afrika. Dr. Mwinyi aiahidi ushahidi ushirikiano sekta binafsi. Gazeti la Wamachinga anasema Rais Samia asema tuzigeuze changamoto kuwa fursa. Kamati ya bunge ya Yasa LATRA mwendokasi wa mabasi. Dr. Biteko atoa suluhu za migogoro ardhi. Gazeti la Habari Leo michezo, serikali yajitwisha mzigo Taifa Stars, Simba kamili kwa VAR Dynamos. Gazeti la Habari Leo linasema Agrif yalipa ya za trilioni 1.38 za kilimo, wachumi wafurahia AU kuingia G20. Gazeti nyingine, gazeti la Mwananchi unasema sindano za moto zinazotikisa nchi zimeelezwa katika gazeti la Mwananchi. Mtifuano wa polisi Lissu Ngorongoro. Hili ni gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo linipa nafasi ya kuweza kukamilisha magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Mimi sina la ziada, ni TG Report, tukutane muda na saa mwingine kama huu hapa.